Asubuhi nyingine tena iliyokuja kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, unaungana nami katika kipindi cha kupendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangazia kurasa zote za habari za michezo za ndani ya nchi ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, tunakwenda kuangazia kuhusiana na dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Pia tutakwenda kuangazia kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison. Inasemekana Bernard Morrison aliweza kumchoma kwa kitu cha ncha kali shabiki moja wa Dar es Salaam Young Africans. Unajua nini kinaendelea kuhusiana na kesi hiyo? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Pia kocha mkuu wa Simba Sports Club Pablo Franco hawajia juu watu wanaomsema vibaya Bernard Morrison pamoja na Clatous Chota Chama. Unajua amesemaje? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Enock Inonga Baka wanamuita Varane, mashabiki wa Simba Sports Club, unaambiwa amemkosesha milioni 500 Fiston Kalala Mayele, wanamuita machine of goal ama goal machine wa Dar es Salaam Young Africans. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, kama bado hauja subscribe chaneli yetu, tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga upande wa michezo limeandika kuwa Yanga na Simba hakuna mbabe. Hii ni dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wana michezo tunaita Lupaso. Mchezo umetoka kwa sare ya 0-0, hakuna mbabe, hakuna kufungana, hakuna golikipa aliyeokota mpira nyavuni, si Djigui Diarra wala si Aishi Salum Manula, sio Fiston Mayele aliyetikisa nyavu wala Chris Kope Mutshimba Mugalu. Ni ubora wa Enock Inonga Baka, Bakari Nondo Mwamnyeto kuwadhibiti mastreka hao kwenda kutikisa nyavu. Habari nyingine inasema kuwa mbio za top 4 na ubingwa kutawala ligi kuu ya Uingereza. Paula labda nife ndo mama amrudie Harmonize. Na gazeti la Raia Mwema upande wa michezo linasema kuwa mambo matano yaliyovutia dabi ya Simba Yanga, wakala wa wachezaji nyota duniani afariki. Habari nyingine inasema kuwa Real Madrid yatwaa taji la 35, wakati habari picha ikimuonesha kocha mkuu wa Real Madrid Carlo Ancelotti. Kumbuka kuwa Carlo Ancelotti ni moja ya makocha ambao wametwaa makombe katika ligi zote kubwa duniani. Gazeti la Uhuru upande wa michezo linasema kuwa ubingwa Yanga Sports Club matumaini kibao, Chelsea yapigwa Tottenham yatakata. Gazeti la Uhuru habari nyingine inasema kuwa sakata la Morrison la chunguzwa. Gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo limeandika kuwa Mchengerwa azipongeza Yanga na Simba. Eric Omondi asimulia yalimkuta Harmonize nchini Kenya. Mbeya City yapania kubaki tano bora. Gazeti la Majira upande wa michezo limeandika kuwa Kariakoo Derby yapongezwa kwa mchezo mzuri, Pablo afunguka, Sako Chama kuchemka, Kaze Yanga hakuna kulala. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kuwa sare ya isononesha Yanga, Klopp hajui hatima ya Salah Mane. Habari inapatikana ukurasa wa 22. Harmonize matatani nchini Kenya, Prisons yaendelea kutakata. Gazeti la Nipashe upande wa michezo limeandika kuwa Inonga sikutaka Mayele ateteme, asema lengo lilikuwa kumnyima nafasi ya kutimiza ahadi yake, Kaze amtetea. Hii ni dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ni bato ya mahasimu hawa wa Dar es Salaam. Pia kuna bato nyingine imeibuka baina ya striker tishio wa Dar es Salaam Young Africans Fiston Kalala Mayele dhidi ya kufuli ama kitasa cha Simba Sports Club, tunamuita Enock Inonga Baka. Mashabiki wa Simba hupenda kumuita Varane. Hivyo basi hii ni bato ambayo imekuwa ikivutia sana mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Pablo Kaze nao waichambua dabi. Pablo Kaze nao waichambua dabi. Ubingwa upo mikononi Mwetu City, na habari picha ikimwonyesha kocha mkuu wa Manchester City Pep Guardiola. Na gazeti la Mwana Spoti upande wa michezo limeandika kuwa Yanga tukutane nusu fainali, Senzo aiombea Simba ipige Pamba, asema sare freshi. Hii ni kwenye kombe la Azam Federation Cup, wengi tunapenda kuita FA, kwani Dar es Salaam Young Africans tayari ameshakwisha tangulia hatua ya nusu fainali baada ya kumpiga Geita Gold kwa mikwaju ya penati. Hivi sasa wanayemsubiria ni mpinzani wao Simba Sports Club ambaye ana kibarua dhidi ya Pamba Football Club ya pale jijini Mwanza, na ikitokea Simba Sports Club akamfunga Pamba, basi tutegemee kuiona dabi nyingine itakayochezwa nadhani ni Arusha, ambapo kule itakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la shirikisho nchini Tanzania ambalo wengi tunapenda kuliita FA, yani kombe la Azam. Pia habari nyingine inasema kuwa Yanga Simba dakika 74 tu, Kaze Pablo wafunguka. Na habari nyingine inasema kuwa Konde Boy adakwa na polisi nchini Kenya, na habari picha ikimuonesha Harmonize. Na habari nyingine inasema kuwa ishu ya Morrison ipo hivi, Kumwembe aichambua dabi kibabe. Na gazeti la Champion habari kubwa inasema kuwa Inonga noma amkosesha Mayele milioni 500 kwa Mkapa, takwimu zake zinatisha. Kaze Inonga hakuwa sababu ya Mayele kushindwa kutetema. Kibwana Saido hofu ya tanda kupewa dili Simba Sports Club. Nabi apania ubingwa kuzuia azuia bata Yanga Sports Club. Wapeni tu Yanga kombe lao. Unaambiwa wachezaji Simba wakubali, wapeni Yanga tu kombe lao. Pablo awatetea Chama na Morrison. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hizi ni habari zinazopatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Ni machache katika mengi yaliyoandikwa katika magazeti hayo. Mpenzi mtazamaji, kama bado hauja subscribe chaneli yetu, tafadhali usisite kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Niseme asante na nikutakie siku njema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.